Karibu Tuzo Online.
PASI MILIONI.
Hey, fresh fire. Namshukuru Mungu ndugu yangu, kama unavyoniona niko kwenye kula, wanasema kula ni mojawapo ya ibada, niko fresh kakaangu.
Ni tukio gani la Chama lipo moyoni au utalisahau akiwa anaitumikia klabu ya Simba?
Chama kama Chama, tukio lile kocha Robertinho Oliveira Brazil alipomtoa nje akasema mchezaji mzito, ukimbiaji wake hawezi kuendana na mie kasi yake. Kwa hiyo alivomtoa, wa Brazil ujue ni watu wa football. Kwa hiyo Robertinho alivomtoa, baadhi ya mashabiki wenzangu wakanapiga kelele, bora kocha aondoke, Chama abaki. Lile ndio tukio ambalo sitolisahau. Ndio nimegundua kabisa yule kocha ndio alikuja kutushika sisi masikio, ambayo tukajua kabisa kumbe Chama naye ana asili ya kukimbia kama ngadu, yani kama mzito, yani kama ana spidi. Ndio hilo ndio tukio ambalo nitalikumbuka kwa coach Chama kakaangu. Matukio yake yakaenda kututia simanzi. Naomba wajitahidi kusajili vizuri kimataifa. Kwa nguvu zake Mungu tutapeperusha bendera wa Tanzania kwa nia njema. Dada,
Basi unaamini kwamba hivi sasa Simba mnaanza upya ili mradi mtengeneze kikosi kilichokuwa bora zaidi?
wachezaji wenye quality ya Simba Sports wanaojituma wote tulikuwa tunawaona. Si vizuri kuwataja majina, lakini unamuona kabisa mchezaji yule anajituma kwa kujitoa, kwa kujilipua ile kisawasawa. Unamuona mchezaji alikuwa anacheza na kiwango, unamuona, sababu mchezo wa mpira unachezwa hadharani. Na target ya viongozi wetu nafikiri wote wameiona. Simba tulikuwa tuna shida wapi na tunahitaji twende wapi. Tumecheza na ile hali nje ndani, tumefungwa trip hii. Kwa hiyo wao wanajua kabisa ili heshima yetu ya Simba Sports izidi kuwepo, tuwe na quality aina gani na tujipange kwa staili gani. Na imani kabisa ukubwa wetu wa Simba Sports utaendelea kuwepo. Sisi wengine kazi yetu kubwa tuendeleze tu mshikamano pasi na shaka na imani kabisa. Naona kabisa Simba inazidi kuwa kwenye yenye ubora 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 wa hali ya juu mno.
Usajili mpya ndani ya Simba unampa asilimia ngapi?
Huu mimi kama Tomaso nikishaona wachezaji wangu uchezaji wao, maana kuna shida moja ambayo mimi mpaka sasa hivi bado inaumiza sana kichwa. Mchezaji anaweza akatoka huko kwao akawa na quality sana hali ya juu, lakini akija kwetu hapa mechi ya kwanza pili akacheza vizuri, zinazofuata akapotea. Sasa sijajua kunatokea kitu gani kana kwamba mpaka wachezaji wetu wanakuwa wanapotea. Kwa hiyo Simba wenzangu na viongozi wangu kwa kupitia mwekezaji, inabidi na hili tuliangalie. Hawa wachezaji tunawasajili huko walikotoka, kwa nini wanakuja na quality hali ya juu, lakini wakifika hapa mbona wanakuwa wanacheza tofauti sana chini ya kiwango? Kuna nini? Shida ni nini? Hali ya hewa au kuna nini?
Misumari mingi.
Ah, hilo sipo. Sina imani hizo. Imani za misumari? Ah, sina. Kama kungekuwa kuna imani za misumari basi Simba wangenisajili mimi pale, wangenivalisha hivyo vitu vya kuvalishwa kwenye misumari, nikacheza bolu. Dimba la kati wakamchukua rafiki yangu mzalamu wa Simba, winga Teleza pale, Mikoi Kisugu. Wakatuchukua sisi pale golini huko Ahmed Ally. Maisha yakaendelea, fullback namba 3 Chiko ndugu yenu. Tobi naye Sebastian kama kawaida, Labi naye ndani. Basi wangetuchukua sisi tungecheza football huku tukiwa nayo misumari. Lakini mimi kwa imani hizo sina, na ndio maana nachoambia tu wana Simba zangu, tuendekeze sana ibada. Tukiweka sana ibada, shida hii itaisha ya wachezaji wetu. Wakitoka huko watakuja wataperform vizuri pasi na shaka na yote dada.
Shukrani sana Pasi.
Pamoja nachoambia tu wana Simba zangu, tuendeleze umoja wetu, mshikamano wetu. Na wapongeza watani kwa juhudi zao, jitihada zao, kwa kupitia rafiki yangu mtani Aliwatani Hamza Mnyika, nampongeza, na kwa kupitia viongozi wetu kwa kauli zao kabisa waliongea kwa miaka mitatu tuliofeli Simba Sports, dawa yao washaielewa, washaigundua, wakasema kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza chini ya kiwango. Sasa nikiwa kama na viashiria vya Tomaso mwanafunzi wa Yesu wa kuhakiki mpaka jambo likutokee ulione. Simba Sports mpira sasa hivi umebadilika, wachezaji wanaotakiwa waje Simba Sports Ni wale wenye kuipenda timu yetu kwa kuitumikia kwa jasho na damu. Kama unavyosikia ulivyoniambia, si nani, si kwa Mwananchi Chama. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nampenda, ni mchezaji mwenye quality kwangu mimi, alikuwa ni nzuri, na kwa miaka hii mitatu naangalia tumechukua ubingwa, tuko na Chama miaka 4 ile mfululizo, na miaka inazidi kwenda. Hii mitatu tuko na Chama, tunazidi kuporomoka. Baada ya kwenda juu mpira wetu wa ndani tunazidi kuporomoka. Kimataifa tunafanikiwa, na kimataifa wote tumeangalia tunatakiwa tuwe na wachezaji wenye quality ya aina gani. Mimi hapa kama mimi mzee wa mipasi milioni, katika kufanya utafiti wangu na kuangalia kufuatilia mipira yote, unajua mistari yangu ni football, napenda sana football, situmii ki alcohol cha aina yoyote ndani ya mwili wangu. Nimeangalia kabisa kwa spidi ya Clatous Chama kwa Simba ambayo inahitajika. Kwa mfano kama kuna mashine, sitaki kumtaja jina, ametokea kwao, spidi anayekuja nayo huyo mchezaji na ambaye sasa hivi tayari tunaye, lakini nafikiri mtatangaziwa hapo baadaye.
Ametokea Yanga.
Ametokea kwao Zambia. Ni mchezaji ambaye spidi yake mara 5 ya Chama, yani Chama amezidiwa spidi.
Kwa maana ya Joshua Mutale.
Sijakutajia jina hapo, sipo.
Inasemekana Joshua Mutale na Debora Fernandez kutokea Zambia wanatua Msimbazi.
Hiyo mimi sipo, isipokuwa nimetoa tu vihenjo fulani ambavyo wana Simba ndio wanavyovitarajia. Mpira sasa hivi unachezwa kwa spidi sana. Ukiangalia kwa nini watani walikuwa wametuini mechi zile mbili, walikuwa wachezaji wenye spidi ya hatari. Sisi Simba Sports baadhi ya wachezaji walikuwa hawana ile spidi ya hatari, walikuwa wanakwenda mwendo kama vile mchezaji utakuta kama miguu kama kakanyaga mwiba, ndende ndende ndende, kama ngadu vile mtu anaenda namna nga nga nga. Sasa tushatoka huko. Viongozi wetu nawapongeza sana, wameliona hilo, wameamua kutuletea wachezaji wenye quality ya juu, wenye speed ya juu. Kwa hiyo mapokeo yangu mimi kuhusu Mwamba Lusaka kwenda sawa. Na katika watu ambao mimi nilikuwa naongelea mara nyingi kwamba ukinywa maji ukisema mara tatu Chama Chama basi ugonjwa unatoka. Lakini ikafikia tofauti sasa. Ikawa ukinywa ukitia maji kwenye glasi ukisema Chama mara tatu, maji mara ya uchungu, mtani katupiga 5. Toba ilai.
Na wamegeuka sumu.
Watu ugonjwa waponi. Ikawa tena uponi. Mara kurupu kurupu unatia maji Chama mara tatu, tumechezea tena 2. Kona toba ilai pana nini? Kwa hiyo viongozi wangu nafikiri wameliona. Kwa hiyo kinachotakiwa kwetu kwenye timu yetu ya Simba Sports sasa hivi, at least tuwe na wachezaji wenye spidi ya hatari, spidi kama ile ya CGR, spidi yake ile SGR ile spidi yake ndo kama ile, ndo tunataka wachezaji kama wale, wachezaji wenye kukopi na kupesti kutokana na rafiki zangu wakina Prudis Mbosa, Mlisho Selmani Mlisho na Juma Kijabala, wazee wa TPA wale rafiki zangu jinsi wanavyojituma tu engo yao.
SGR.
Ndio nataka wachezaji wenye kujituma vile, wenye kupambana vile. Kwa na imani kabisa kwa kupitia mwekezaji wetu tajiri kijana ambaye akisema wewe lazima ubaki hapa, unabaki. Kwamba wewe si wewe thank you, uende. Na imani kabisa. Mimi binafsi mzee wa mipasi milioni sina pressure, ndio maana nakula leo pilau ndogo, minyama ya kumwaga. Leo minyama mingi tu leo.
Wanasema kwa nje ya uwanja Young Africans tayari washawapiga 3-0. Kwa maana msajili Chama kibiashara, watafanya sana biashara. Simba mmeumia na makasiriko hivi sasa.
Kwanza nachosikitika mimi kwenda kumfanya yule kinyago. Yaani kumfanya bango. Mchezaji kama yule kwetu alikuwa anacheza mpira. Kwa hiyo kule wameenda kumfanya kama vile vinyago vinavyowekwa madukani, yani kama cha biashara, si ndio? Kumbe wamemchukua yule kwa ajili kama kinyago. Avalishwe majezi yale, biashara iende. Kwa hiyo kawa kinyago cha mpapule. Sisi huku tulimsamini. Kama wale tena umeniambia unamfanya kama kwa ajili ya biashara tena, toba ilai, mengine tena haya. Namtakia kila la heri basi kama ameamua kumfanya fremu.
Unaona Young Africans ikienda kufanya makubwa katika michuano ya klabu bingwa.
Hii Mimi kama mimi itategemea wao wanasajili wachezaji wenye quality aina gani. Mimi kimataifa hawezi kuamini na kuwa na timu zote ambazo zinacheza mashindano ya kimataifa, wawe watani, sijui wawe nani, hata sijui iwe Lipuli, yani iwe timu yote ikishiriki mashindano ya kimataifa, na mimi nakuwa nao. Nakuwa nayo. Lakini mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Afrika tuko nafasi ya 6 sasa hivi. Na target ya mwekezaji wetu tajiri kijana, naona kabisa kwa hiki kimya kingi nafikiri kina mshindo. Tutakwenda kwenye nafasi ya 3, ya pili mpaka ya 4. Kwa hiyo kama kawaida mzee wa PASI MILIONI, pilau kidogo, nyama nyingi. Tarehe 1 mwezi wa 7 kama unavyoniona, pilau kidogo, minyama mingi. Sina pressure aina yoyote.
Kweli.
Pamoja pamoja, mshamba heavy. Karibuni.